Habari yako bana?
Ah, fresh kabisa, fresh kabisa.
Vipi leo Dickson Job goli lake la kwanza kwenye msimu huu, la kwanza akafungua kitabu cha magoli kwa Young Africans.
Kabla sijaanza kwanza kuchambua, mwite Jobu Dickson ama mwite Dikikazi, kona ya Juma Shabani ameifanyia kazi, karuka mita 90 munishidida hajiwezi, tumempata pointi 3 kileleni tumechili, yani ha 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 ha, mimi nacheka kwa sauti, Yanga yangu ni furaha, stress wala sipati, na Mungu tumempasua na kileleni hatutoki, nyehi Yanga ntamna kunene pa lazima.
Hilo umelitunga saa ngapi? Maana goli limefungwa leo.
Ah, mpira unaendelea, mimi naandaa mashairi kichwani.
Unaandaa.
Naangalia mpira, mashairi yanajiandika kichwani. Ubongo wa mashairi.
Ubongo wa mashairi.
Kabisa.
Mmefurahi Dickson Job, waziri wa ulinzi mnamuita hivyo, kuingia kambani leo akianza kufungua kitabu cha magoli kwa Young Africans.
Yeah, super defender, top defender. Appearance yake walisema wengi sana kwamba ni mfupi hatuweza kukava, lakini unaona anatumia akili nyingi. Dickson Job ameruka mpira wa juu na hali yake ni mfupi na ameshinda. Ukiona kwenye kudefense anafanya maki nzuri kabisa. Kwa hiyo ni beki aliyetimia, mimi naona ni beki aliyotimia na tumefurahi wananchi leo amefungua ukurasa wake kwa magoli pia. Tumefurahi leo kutuanzishia goli la kwanza, mwishoni akaja
Tunaenda kwa Aziz Ki.
Kwa Aziz.
Tuende hapo hapo.
Ni nyota mbuki na be Stephane Aziz Ki, control pasi za kibabe, mpira una mti, anateleza kama ndobe, kama mkate kwenye ti, softi softi kompyuta, mchezaji wa bei ghali.
Goli lake ulilishuhudia, lakini hao ndio wale mashabiki muda wote mikono juu. Goli ya
Nimelishuhudia, simuona Dida kachanganyikiwa, yani ule mguu ule wa Stephane Aziz Ki unaogopesha. Kipa unasema nipige mbele nimpe Stephane Aziz Ki. Unashangaa unampa Stephane Aziz Ki ana score. Anaogopesha. Si ndo mchezaji anayeongoza kulipwa mshahara mkubwa. Yaani ule Stephane Aziz Ki thamani yake kiatu chake anachovaa unalipa first 11 ya Makolo.
Kiatu cha Aziz Ki?
Kiatu anachovaa thamani yake unalipa first 11 ya Makolo.
Nani kukuambia?
Sasa unaona? Mimi nakwambia si unaona kiatu kinang'aa peke yake uwanjani peke yake. Yaani ukiona kiatu kinang'aa Stephane Aziz Ki thamani yake. Mchezaji wa bei ghali NBC Premier League.
Hakuna mwingine jamani.
Hakuna nani.
Wapo.
Au tu Google. Hata tukigoogle Stephane Aziz Ki.
Mpaka tu Google.
Hata tukigoogle anakuja Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo
Ilikuwa mechi ya namna gani kwenu nyinyi mashabiki, mmeenjoy vilivyo?
Tumeenjoy japo tulitaka magoli mengi lakini mawili nao ni mengi. Kwa tumeridhika nao, maana tungewapiga matatu inawezekana Mungu asingetoka uwanjani, wangelala mule mule kutokana na kuchoka na uchovu, pasi walizopigiwa pasi bilioni. Yaani pale limepigwa asema pila Valentine, yani ni pila mahaba. Pasi nyingi bilioni kwa Yanga yangu na shiba.
Wewe Fumai wewe.
Hatari kabisa.
Kama hapo umenikosha.
Tutawaua.
Mtawaua.
Tutawaua kabisa. Nasema sijafonsiwa na mtu, mwenyewe nimeipenda, moyo ndo ulithubutu ukaichagua Yanga. Pila si obuntu buntu vidali na chenga chenga, nyehi Yanga ntamna kunene pa lazima. Kileleni hatutoki kwa hili pila la Yanga, jamani kweli ni noma, hakuna wa kutufunga labda ije mahakama, tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tampasi halua halua. Stephane Aziz Ki anamwachia Faridi Musa Maliki Musonda Maisusa kwa Fiston Kalala Mayele Dickson Job. Usimalizie.
Usimalizie.
Kazi
Muda bana. Muda siri ya bas. Mzanzibari mwingine. Sijasikia shairi la Mzanzibari huyu.
Kiungo Mzanzibari dimbani anakichafua, ni huyo Mudathiri nani asiyemjua, anakaba watu wawili na mpira anachukua. Mudathiri ya haya mwite bin Abasi, fundi kabisa.
Umeona yani moja kwa moja kaingia kwenye mfumo. Ndio mchezaji yani mwenye quality kubwa. Hataki sijui azoe mechi tatu sijui mechi mbili, anakuja moja kwa moja anaingia kwenye mfumo. Na unaona shughuli yake katikati akicheza na Master Khalid Aucho. Safi kabisa, dimba tumelikamata Namungo kwa taa na viatu.
Diarra anazidi kuonyesha ubora wake, hajaruhusu goli tena mechi nyingine hii.
Magoli hawa ya panti, goli ni upo Diarra, anadaka mpaka risasi kila wakipiga hola. Haya wanapata wapi haya magoli? Wapi wanapata? Wapi? Screen protector. Clean sheet nyingi upo juu pale, tunategemea gloves tena abaki nazo za dhahabu.
Tamani Mayele arudi kambani leo.
Tulitamani lakini ndio hivyo. Muona unamkamia sana lakini tunaamini uwezo wa Mayele. Mtamkamia, mtachoka, Mayele ataingia kambani tu. Si unajua mwenyewe uwezo wa Fiston Kalala Mayele. Fundi.
Tunamalizaje sana Ayoma?
Tunamaliza na naipenda Young Africans hainipagi stress, ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi, uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi, nyehi Yanga tamna kunene pa lazima.
Sasa mimi mkinipa moja kuhusiana na Ayoma hapa nitafurahi zaidi.
Unanipa kipengele inabidi
Ya lodi, chap chap.
hello, yani inabidi niandike hata biti moja kabisa, nichukue muda.
Ya lodi chap chap. Mpaka uchukue muda.
Unajua uwanjani naangalia mechi huku naandika.
Unaandika. Wow, lakini hapo hapo unakuwa na waraka huu.
Hapo hapo unajua kitu unachokitoa kichwani ni rahisi tena. Kwa hiyo inakuwa simple sana kumaka.
Basi nikushukuru sana, kila la heri.
Asante sana, uwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Asante.